Watu wengi hawaelewi utafutaji wako wewe kutafuta uwepo wa Mwenyezi Mungu unarahisisha mambo yako. Tatizo ni kwamba nyinyi mnatafuta njia zenu wenyewe, hamtafuti uwezo wa Mungu ulipo. Magoti hamtaki kuumiza, na ndio maana leo tumekuwa na kizazi chenye changamoto kubwa sana, kwa sababu mtu yuko tayari kuumia. Anatoka kwa mganga huyu anakwenda kwa mganga huyu, anatoka kwa shehe huyu anakwenda kwa imamu huyu, anatoka kwa kilinge hiki. Yani unahama vilinge, yani una bidii kutafuta vilinge, lakini una bidii ya kumtafuta Mungu aliye hai. Mambo yakishaharibika kabisa, yameharibika, ndo unamuona anakuja anakwambia nimezunguka kwa waganga wote, nimeliwa hela zangu, mimi nimechukuliwa milioni 40 waganga. Unazungumzia kuchukuliwa milioni 40 wakati Mungu yupo na watumishi wake, lakini ukuwa na bidii katika kumtafuta yeye, kwa sababu anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Ni jambo la msingi sana wewe kuelewa kwamba hakuna sababu yoyote ya kuanza kukimbia kwenye giza kabla ya kumkimbilia Mungu aliye hai. Na Mungu hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa Mungu. Hakuna jambo duniani wala mbinguni limewahi kumshinda Mungu, halipo. Kwa hiyo Mungu anachotegemea ni bidii yako wewe kama wewe katika kumtafuta yeye katika bidii zote. Na ndio maana anasema kwa wale wanitafutao kwa bidii.